Na aende katika nchi ambayo Mungu atakaomwonyesha. Na baada ya kusikiza na kutii, Mungu amemwahidi kwamba atambariki na atamfanya taifa kubwa, na atamfanya baraka kwa mataifa mengi. It was said many years. Lakini kitu kimoja tu ambacho ningependa kueleza hapa, wazo hili au agano hilo alilolifanya na Abrahamu, baada ya Abrahamu kusikia na kutii, maandiko inasema kwamba kisha baadaye the covenant he made with Abraham, the oath he swore to Isaac. Na baadaye nitaelekea. So kutoka katika kizazi cha kwanza cha Abrahamu ni kutoka mzao wake ambao ulitokana na Isaka mwana wa ahadi, na walimngojea huyu mwana baada ya Mungu kuongea mambo haya kwa miaka ya zaidi 25, more than 25 years. And to the amazement ni ya kwamba hii ni miongoni mwa hii ambayo imetajwa hapa katika Psalms 105 verse number 8. He remembers his covenant forever, the word he commanded for 1,000 generations. Kama Mungu amesema liwe liwalo, hata kama itadumu. Habakuku akasema ya kwamba hata kama maono yatakawia, lakini yatakuja kutimia. Si mtu aseme amina. Iwapo Mungu kuna jambo amesema kwamba anaweza kutenda au kutekeleza, I want to assure you that God is not a man to lie or rather to tell lies. Na Mungu, wacha niwaambie kitu kingine kimezungumzwa katika pia maandiko. Neno la Mungu limechunguzwa na limeweza kutakazwa kama vile dhahabu inavyotakazwa na moto, kwamba neno la Mungu limejaribiwa na likathibitishwa halina mawaa au halina kunyazi mara saba. Na unapotumia saba inamaanisha is a number of perfection. Inamaanisha hiyo neno au kenye amesema hauwezi kutia shaka. Si mtu aseme amina. Na wacha niwaambie, hata wafalme wa zama zile ilibidi kwamba katika zama zao they were to be very careful katika kenye anazungumza wanapotangaza, maana akitangaza mbele ya watu lazima atekeleze. Hata kama iwapo yeye mwenyewe alikuwa amesema kwamba amesema katika kinywa chake kwamba chochote ambacho nimesema nitafanya, nitafanya, na iwe kwamba imekuja kinyume na iwe itadhuru maisha ya mtu, itadhuru maisha ya mtu. And that is how somebody like John suffered death, kwa sababu mfalme Herodi aliweza kusema chochote, ametumbuizwa na binti Herodia, alafu sasa anamwambia chochote unachotaka niambie, maana amefurahikia, na yeye hakujua anasema nini. Kumbe naye mama wa huyu Herodia alikuwa pale na anasikiza, na maana alishukizwa na Yohana, na Yohana tayari alikuwa gerezani. Ombi aliloomba alisema kwamba mimi nataka niletewe kichwa cha Yohana kikiwa katika shateo. In other words, kenye maana mfalme alikuwa amemwahidi kwamba kenye utasema sema, ilibidi lazima afanye. Alifanya shingo upande. Hakumaanisha kwamba Yohana angekatwa au angeuawa, lakini kwa sababu aliahidi, Yohana alikatwa kwa sababu ya neno la mfalme. Maana mfalme amesema kile utaomba utapata. Na hivyo maana huyu binti naye maana alijua na mamake alijua kwamba baada ya mfalme kuapa na kusema hana budi atatekeleza. Ndipo alipotoka na wazo na akamwambia kwamba tafadhali, akamnong'onezea akamwambia, sikiza, sema kwamba unataka kichwa cha Yohana kiletwe katika inaitwa nini, sheteo? Katika hii inamaanisha kwamba tayari mfalme amejifunga katika ulimi wake. Hapa nayo Mungu hatajifunga katika jambo ambalo hawezi kutekeleza. Si mtu aseme amina. Kama mfalme anaweza kufuata maagizo ya neno ambayo amelisema, na Mungu naye je? Leo nataka kusema kwamba neno la Mungu limejaribiwa na limethibitishwa, na kama kuna kitu ambacho alichosema atafanya, hana budi atafanya. Na leo hii kama tunataka kubarikiwa maishani kama kanisa la Kristo, we must build our faith in the promises of God.
Lazima tujenge imani yetu katika ahadi za nani? Za Mungu. Maana ahadi za Mungu ni kweli. Yeye akasema atabariki Abrahamu na mzao wake. Si Mungu atukumbuke siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana niliwaahidi nikawaambia kwamba kama hamna habari, hata sisi ni mzao wake. Na kama kuna mambo yaliyonenwa zaidi ya miaka 1000 iliyopita, hata leo inaweza kutimizwa kwako. Kama alisema kwamba atakayekulaani nitamlaani, basi nasema naye atakayekulaani na alaaniwe. Kwa sababu neno la Mungu limesema, na atakayekubariki na abarikiwe. Leo hii nasema kwamba aliyebarikiwa halaaniwi. If God has declared and released favor of blessings, it is unstoppable. Hakuna mtu ambaye anaweza simama azuie kenye Mungu amesema. Na Isaya naye anasema ya kwamba Mungu uliandama jina lake au neno lake. Maana amesema neno la Mungu halitamrudia bure, bali lazima lifanikiwe katika kila tendo ambalo Mungu alikusudia litekeleze. Leo hii nataka kusema kama tumejenga imani yetu juu ya ahadi za Mungu, I tell you, with God all things are possible. And no wonder that is why somebody like Peter could dare walk in the surface of waters. Maana yeye aliamini katika neno la Mungu. Aliamini kwamba akisema amesema. Na leo nataka kuamini, ndio maana Peter kuna mahali alimchanga moto wakati walipoulizwa wengine walipotoka wale wanafunzi waliokuwa sabuni walipomwacha Yesu, baada ya kuambiwa kwamba lazima wale na wanywe mwili wake na wanywe damu yake, akawauliza na wengine, na nyinyi je, mnataka kwenda pia? Petro akasimama kidete akamuuliza Bwana, tutatoka tuende kwa nani mwingine? Na tumeshambua kwamba wewe ndiye Bwana wa uzima. Si mtu aseme amina. So leo hii kama wengine walivyokiri katika ushirika wa leo ya kwamba wanaamini kwamba watabarikiwa, si Mungu akutane na haja za moyo wako, kwa sababu kama tunaamini katika ahadi za Mungu, haleluya, sitakuja kuwapa hadithi za hekaheka za Abunuwasi, manake zinaishia sakafuni. Lakini kama ni neno la Mungu na ahadi za Mungu, dada yangu utabarikiwa, ndugu yangu utabarikiwa, maana ahadi za Mungu ni kweli na amina. Si mtu aseme amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. I like verse number 8 where ambapo nimefanya introduction. He remembers the covenant forever, the word he commanded for 1,000 generations. Imagine kutoka kwa Abrahamu ikaja kwa Isaka, ikatoka kwa Isaka ikaja kwa Yakobo ambaye ni Israeli, na hata leo hii ikaja kwa Daudi ambaye ni mtumishi wake, na kutoka kwa Daudi ikaja kwetu sisi ambaye ni kanisa la Kristo. Si mtu aseme amina. So leo hii we are partakers of Abrahamic covenant. Kenye ambacho Mungu amefanya na Abrahamu, sisi ni sehemu yetu. Just say it is your portion. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema wewe ni mrithi katika ahadi za Abrahamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. So whatever he has promised, I believe it is part and parcel of my life. Kama kuna baraka ambazo, na ndio maana leo nimewasomea katika Numbers, wakati nilipokuwa nawatangazia baraka za Mungu za priesthood. Manake hizi baraka bado zilikuwa zinatangaziwa wana wa Israeli, na makuhani waliambiwa watakapozitangaza zitaweza kutimilizwa na zitafanya kazi, maana ni neno la Mungu na ni neno imara. Yesu akasema katika kitabu cha Mathayo ya kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu litadumu milele. Si mtu aseme amina. So kenye ambacho Mungu amesema hakitaondoka mpaka kitekeleze makusudi yake. Alafu niongeze, maana kutamka neno ni pumzi ambaye anayotoa kutoka katika kinywa chake. Pumzi ya Mungu ina uzima, na maana ina uzima, ikiashiriwa lazima jambo liundike. When God creates or releases his breath, I want to assure you, for sure it will not be in vain. Something must happen in the spiritual realm. Lazima jambo litaundika. So leo nataka kuamini kama neno la Mungu limesema anaangalia ahadi zake kutoka vizazi maelfu, situwe miongoni mwa hawa maelfu, ili kwamba kenye amesema kitekelezwe kwako. Si wewe pia ukashuhudia matendo ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Sikiza, maana nimesema kwamba naangalia masaa kwa sababu ya muda leo. Mahali nitamalizia hapo, nitamalizia. In verse number 9, Inasema the covenant he made with Abraham, the oath he swore to Isaac. Kumbe kuna viapo ambazo pia aliweza kuapa kupitia kwa Isaka. Na Isaka mnajua kwamba alikuwa ni mwana wa ahadi. So katika yeye zile viapo ambayo alizozifanya, sikiza hii, napenda hii verse number 9. The covenant he made with Abraham, the oath he swore to Isaac. So kuna viapo ambayo Mungu aliweza kufanya na yeye anazingatia kuhakikisha kwamba zimeweza kutekelezwa. Katika verse number 10 of Psalms 105 inasema he confirmed it to Jacob as a decree. Unaposema Jacob unazungumzia mambo ya Israeli, because the name Jacob was converted from the name Jacob to Israel. And Israel means what? The blessed of the Lord. Mimi nataka kusema katika siku ya leo, kadri ambavyo Mungu amezidi kuthibitisha ahadi zake na maagano yake kwa watu wake, vile vile naamini kwamba hata leo anazingatia ili ahakikisha kwamba jambo limetendeka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. So in verse number 10 it says, I confirmed it to Jacob as a decree to Israel as an everlasting covenant. When you say everlasting covenant, it is something that it is unstoppable. Nobody can come here between na anasema kwamba hii haiwezekani. Na ili kwamba iweze kuendelezwa mpaka itufikie, maana baraka hizi zilikuwa zimetangaziwa mataifa, maandiko inasema ya kwamba ilibidi kwamba lazima Mungu angemtuma Yesu Kristo ili aje kuvuja kiambaza ambacho kilichokuwa kimetutenganisha na ahadi na baraka za Mungu. So leo hii, maana Yesu tayari ameshaondoa hiyo kiambaza, now we can access God's favors, God's blessings. Si mtu aseme amina. Yaani wewe unaweza kumwendea Mungu bila hofu, bila shida yoyote. Zama hizo kama ilivyo ada, wanawake hawakuwa na mahali, wanahesabu kulingana na desturi za Wayahudi. Walihesabu kwamba waume ndio wana haki mbele za Mungu. Hata chochote ikitendeka, hesabu kwamba kulikuwa na mwanamke, wanahesabu ya kwamba ni wanaume ndio walikuwa. Lakini hata leo hii nasema katika Wagalatia, maandiko yamesema hakuna tofauti ya Myahudi Myunani, wala hakuna mtu kafiri na wala hakuna mtu mshenzi. Alafu inatumia pale inasema hakuna mtu mke wala mtu mume, maana zote tumenyweshwa roho moja. Si mtu aseme amina. Ndio maana leo hii mwanamke anaweza simama hapa akazungumza juu ya wema na fadhili za Mungu. Ndipo maana hapa kunaweza simama hata mtu yoyote yule na akaweza kusema kwamba Mungu ni mwema, maana tayari kuna kazi ambayo ilifanyika msalabani. In other words, the purpose of the cross also was part of the covenant. Si mtu aseme amina. Ahadi ya kwanza imefanywa katikati ya Mungu na Abrahamu juu ya wana wa Israeli, ili kwamba iweze kutufikia na mpaka uondolewe, ilibidi Yesu lazima angeweza kufuja ile kiambaza. Kuna kiambaza ambaye kilikuwako. Sisi tunaitwa watu wa mataifa, but today we are proud to say that we are partakers with the children of God. We belong to the citizen of the kingdom of God. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sisi ni warithi pamoja na wana wa Mungu. Mahali pengine maandiko inasema we are no longer strangers. Sisi si wageni tena katika nyumbani mwa Mungu. Tuna haki, tukiingia tuna haki zote. Sio lazima kuja Myahudi ili kwamba anene na Mungu ndiye asikie. Lakini leo kuna watu wana roho ya Ibrahimu, si mtu aseme amina. Na leo kuna watu wana roho ya Isaka, na leo kuna watu wana roho ya Yakobo ambaye ni Israeli, na leo kuna watu ambao wana roho ya Kristo. Hallelujah. And because of that, that is why we are proud to say we are the children of God. And we have got every right to become partakers of God's promises according to the covenant. Si mtu aseme amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Now, in verse number 11, inasema, to you I will give the land of Canaan as the portion you will inherit. Mungu ameongea kwanza mambo ya kutekeleza na kuzingatia kufuata ahadi.
Na kutimiza. Na anarudia maneno haya, anasema katika aya ya 11 ya kwamba to you, wacha nianze kutoka verse number 10. He confirmed it to Jacob as a decree, to Israel as an everlasting covenant. Verse number 11. To you I will give the land of Canaan and the portion you will inherit. Na Mungu hakoseangi. Mungu akisema kwamba kama kuna yale maazimio ambayo Mungu ameweza kuweka, dadangu, kama Mungu amesema siku moja utakuwa preso wa Kenya, utakuwa. Si mtu aseme amina. Kama wewe utakuwa CS, nataka nikuambie siku moja utakuwa. Na haijalishi ni vikwazo gani ambazo saa hii unaona kwamba vimekuzuia. Lakini kama Mungu ame purpose na Mungu alikusudia kwamba itakuwa, nataka nikwambie hakuna mtu atazuia. Si mtu aseme amina. So kwa lugha nyingine ni kusema kenye Mungu ambacho amesema kwamba itakuwa, itakuwa. So nawaambia ya kwamba katika verse number 11, to you I will give the land of Canaan and the portion you will inherit. Leo hii ukitaka kumtoa Mwisraeli katika mambo ya mahali ambapo amekamatia pale, nataka nikwambie ni nadra. Hiyo vita haiwezi. Na bila shaka hata kama unataka, hata kama ndio unakutaka kwamba kaishi kadogo kako pale na watu wanajaribu kubabana naye na watu wanainuka wanasema tuache tuangamize, lakini nakwambia kwamba haitaangamia because it is according to the covenant. Na kama Mungu alifanya hiyo kwa kiapo, afadhali wewe ukufe na ahadi ya Mungu iweze kutekelezwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. So because of that, that is why the Israelites are there and they're very, very, very proud. Mataifa mengine wanungunika wakisema yale watu wanasumuza huku chini, lakini hawezi kuwababaisha. They are there. Kainchi kadogo lakini kanatisha, na hata katika dunia yote inajua kwamba kuna nchi kama hiyo. Leo nataka kusema kanisa la Kristo linaweza kuwa kwamba halina sifa sana, lakini dadangu, kama umeokoka watu watakuheshimu. Hata kama hawaheshimu sasa, leo watakuheshimu, because if God has ordained you na amekutenga kwa ajili ya ufalme wake, hakuna mtu ambaye atakayeweza kuzuia. What God has ordained for you shall come to pass. Na mimi naamini kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Kenye kinafanya shida ni kwamba tunaendanga na macho ya kuona ya mwili, na unapoenda na macho ya mwili kama nilivyosema hapa siku ya Friday, wewe unaona majitu. Daudi alikuwa na macho ambaye mimi natumianga nikisubiri the six common sense au eye if you like it, na hiyo niliita it is an eye of faith. Wakati ambapo wewe umeweka imani yako kwa Mungu, unaona mambo tofauti, wakati wengine wanaona mambo ambayo haiwezekani. Leo nataka kusema kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Kama iwapo wanasema hakuna magonjwa iponyeki, nasema inaweza ponyeka. Na wengine hata wamedoubt, wamesema kwamba haiwezekani. Mimi nasema inawezekana, kwa sababu Mungu anafanya hivyo ili athibitishe ya kwamba yeye si mwanadamu. Our God is not a human being to tell lies. He fails not. And you never fail us. Hata wacha, hata kubali tuaibike. Hivyo dadangu, ndugu yangu, simama kidete na usicompromise imani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Wengine wamedanganywa mpaka wameenda hata kwa waganga, wameenda hata kutafuta misaada, manake mambo yamemwendea mrama. Sasa kama unaweza kutoka kwa madhabahu kama wengine walivyosema hapa, utoke kwa madhabahu ya Mungu uende kwa madhabahu ya mwanadamu au madhabahu ya shetani, si utaangamia? You have no option. Me, I normally say that the altar is the referral. Wakati mambo yameshindikana huko nje, kwa Mungu yanawezekana. Kama kuna pepo sugu haiwezi kustahimili moto wa Roho Mtakatifu, si mtu aseme amina. Na haiwezi kustahimili upako wa Mungu, haiwezi. So nataka kusema jamani, si tuende kuendelea kukamatana, kushikana kushikana na wema wa Mungu na kuzingatia ahadi za Mungu mpaka zikamilike. If there is something that God has said, just trust it. Wacha niwaambie, mahali fulani, nafikiri ni Paul, no, ni Yesu. Kuna mahali Yesu alizungumza hiyo kitu, hata Paul kuna mahali alirudia ya kwamba watu wanaheshimu mila na desturi za wanadamu au sheria za wanadamu kuliko penye wanavyomwogopa Mungu kabisa. Leo hii kuna watu wanaweza toka hapo akienda kufanya mambo ati kwa sababu aliambiwa ni kwa sababu ya hii ndio imesababisha kwamba mambo yake haiendi sawa sawa. Hii maneno imefanya watoto wako wabarikiwe.
Hii maneno imefanya sijui kila siku wewe unaumwa na kichwa. Mwingine aliniambia kwamba ndio maana hata wengine wana magonjwa ya kisukari. Imagine. Heresy. Na watu wanaamini hiyo ni myth. Wanaamini kwamba ati ya kwamba oh, unajua hata nisikia wengine wakisema ndio naonanga kama kitu fulani kinaendelea kutendeka katika familia, maana kuna mahali waliteleza. Leo hii kama umekutana na msalaba, mtu aseme msalaba. Kama umekutana na msalaba lazima mambo yabadilike. If you meet the cross, it will not be business as usual. Na kama kuna maeneo ambapo watu walikuwa wamekuweka, toka hapo, maana tayari hauko hapo. Wakupate pande ingine, si mtu aseme amina. Maana tayari wewe hauishi kulingana na hisia na mipango ya wanadamu. Wanadamu wanataka tutekeleze yale ambayo wanaotaka na tunashawishika. Na unaweza kushawishiwa. Mwingine atakwambia by the way, kama unataka hii mambo itoke katika iboma au mambo hii pengine maana mkufanya, peleka sijui dume kwa wajomba wako au sijui kwa nani, na ukishapeleka hii maneno itakwisha. Nasema hiyo ni mimi. Mungu atusaidie. Watu wanaamini kutoa, kutolea. Mwingine anasema kwamba roho zina nguvu. Manake watu wanaenda kutolea roho ambazo hazioni ibada, na wanasema kwamba wanamwaga hata damu. Manake wanataka wakishafanya hivyo kwamba roho hizi zisiwaandame. Ni kwa sababu wamekataa damu ya Yesu. Lakini kama your option is the blood of Jesus, the name of Jesus, that one is a covenant by its own. Si mtu aseme amina. Ni hali ya maagano katika njia yake, na usichanganye. Kama Mungu ameweza kukuamua kwamba amekubariki, amekubariki. Abrahamu alipoacha toka katika nchi yao Wakaldayo, alipokuwa wanaabudu miungu, yeye ilibidi ashane na tabia za miungu ambao walikuwa wanaabudu kule, ili kwamba aweze kuja Mungu amtumie. Leo hii kama umetoka yale maeneo, tafadhali usikubali kuchanganywa na usikubali kurudishwa mahali ulikotoka, maana ulisikia sauti ya Mungu. Si mtu aseme amina. Na tayari maandiko yanasema yeye aliye katika Kristo Yesu, tazama ya kale yamepita na leo mambo ni mapya. But unfortunately we just preach around, lakini watu hawapokei mapokeo. And the Bible says faith comes by hearing. If you don't believe the word of God, you believe the words of people. Kama huamini neno la Mungu, utaamini maneno ya wanadamu. Si Mungu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Imesema hapa katika wameweka Kiswahili, akisema nitakupa wewe nchi hii Kanaani iwe urithi wenu mliopimiwa. Kumbe kila mtu ana sehemu ambayo Mungu amempimia. Mahali pengine maandiko yanasema predestined. Kuna mambo ambayo Mungu amekuazimia. Dadangu, wakati unapoomba muulize Mungu kwamba akumbuke ahadi zake juu ya maisha yako. When you go before God, always remind God about the promises of your children. Ask God's promises about your life, your present and your future. Because the Bible says kwamba Mungu atabariki kazi ya mikono yetu. Maandiko yamesema kwamba hatutakuwa mikia bali tutakuwa vichwa. Just speak the word of God. Si mtu aseme amina. Kama kuna kenye ambacho Mungu amesema, mshange moto Mungu kwa kile amesema. Na kama amesema hana budi atatimiza ili kwamba athibitishe kwamba si mwanadamu. Si mtu aseme amina. So in verse hiyo verse 11 imesema, ndio hiyo imetumia lugha ile ambayo tumesema hapo uliopimiwa. Na Kiingereza kinasema to you I will give, Yeah, verse number 11. To you I will give the land of Canaan and the portion you will inherit. In other words, ni urithi. Na kama ni urithi, una haki ya kuuliza urithi. Si mtu aseme amina. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, uliza urithi wako katika ahadi za Mungu. Whatever God has said, ask for it. Kama ni uponyaji, maandiko yamesema, Yesu akasema uponyaji ni mkate wa watoto. So kama ni uponyaji ni mkate wa watoto, si Mungu akulishe huo mkate. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu yeye anasema anataka kutulisha ili kwamba tuweze kupona. Yeye aliumia, aliteswa, alitandikwa kwa ajili yetu. He has suffered for us. Na anaposema kuleni mkate huu, mwili huu na munywe damu hii, inamaanisha kwamba huo mwili una kusudi.
Thank God today we are remembering about the Holy Communion. Mwili huu uliuawa kwa ajili yangu na wewe ili kwamba tuweze kuwa na uzima. Si mtu aseme amina. Damu ya Yesu ilimwagika ili kwamba tufanye agano jipya. Na leo kuna maagano. Haya maagano mapya, yale ya kale yamaanisha kwamba wale waliokuwako hawakuweza kuzingatia mpaka mwisho, na isitoshe hiyo haikutuguza. Lakini sasa hili agano limeguza mataifa yote katika ulimwengu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Nimesema nataka kumalizia kwa makusudi kwa sababu masaa ndio hayo. In Psalms 119 verse number 81. Mimi napenda kujifundisha katika neno. Psalms 119 verse number 81. Inasema hivi: My soul fainteth with longing for you, for your salvation. But I have put my hope in your word. Si mtu aseme amina. Kiswahili kinasema pale, nafsi yangu imefifia kwa kuutamani wokovu wako. Nimeligojea neno lako. Hili neno la kusema nimeligojea neno lako ni kumaanisha kwamba kama Mungu amesema na yeye mwenyewe ndiye ana neno la mwisho, basi mimi sitoki hapo na sibanduki. Si mtu aseme amina. If the Lord has promised or made a covenant in regard to any kind of blessing, just stand there. Simama hapo na usibanduke. So anasema nafsi yangu imefifia kwa kutamani. Yaani kama utasimia, simia ukuwa pale langoni. Simia ukuwa hapo magotini. Simia ukuwa katika nyumbani mwa Bwana. Simia watu wakikuita kwamba wewe ni mjinga, wakikuuliza unangojanga nini? Woo! Wakati wana wa Israeli walipokuwa na fuka katika bahari ya Shamu, maandiko inasema kwamba kikaumana. Askari wa Farao wametoka kule, wamekuja na mafarasi, Pukuru pukuru pukuru. Na wakati wamekuja wana wa Israeli nao mahali walipokuwa wamekaa kando ya bahari ya Shamu, wakajua sasa kimeumana, sasa tutaishia hapa. Do you know what happened? Wakaanza kumnung'unikia Mose na kuanza kumsharaza. Yeye aliwapotosha, aliwaongoza katika njia ambayo haikuwa sawa. Sasa angekubali wabaki kule walipokuwa, maana hizi shida zingewapata. When Moses found himself in a dilemma, Kenya alifanya, aliangalia upande, akawaondokea umati na akaenda kando faragani, akamulilia Mungu. Mungu, haya ni gani haya yanayotendeka sasa? Manake hawa watu wanataka kuniangamiza kwa sababu tayari tumeandamwa. Hallelujah. Do you know how God is faithful? The Bible says, Mungu akamwambia Mose, unalia nini? Nenda uambie wasimame wima, waone kenye ambacho nitafanya siku ya leo. Hawa wanajeshi mnaona wa Misri hamutawaona tena. Si mtu aseme amina. Mimi nasema kama kuna mambo ambayo yamekukera, kama kuna mambo ambayo yamekuvunja moyo, tangia sasa unapopokea huu ujumbe hautayaona tena. Si mtu aseme amina. If at all there are things that has made you feel sorrowful to an extent ya kwamba unafika mahali ambapo hili neno linasema nafsi yangu imevivia kwa kuwa kuutamani wokovu wako. Kama unangojea kuona mkono wa Mungu, Mungu atakuja. Kama unataka Bwana ajidhihirishe, atajidhihirisha. Kama kuna neno ambalo unataka Mungu akutendee, atakutendea. Si mtu aseme amina. Na usikate tamaa. Usikate tamaa, maana Mungu atakuja. One time my daughter, ambaye sasa ni majirani zangu, alipofanya form 4 akaitwa kwa shule kengine hapo Nairobi. Kumbe yeye alienda na akachukua karatasi ile barua, sijui alichukua shule, alichukua wapi. Alipochukua ile barua alirarua na hakutuambia, maana yeye hakuamini hiyo na hakupenda hiyo. Mimi nami nimeenda kule kwa provincial headquarters Nairobi, ninaangalia naona kweli kuna mahali jina yake naona ameitwa shule fulani, lakini kaona hiyo kashule. Kurudi kwake kuja, wakati nilipokuja nyumbani, hata mimi niliiona, lakini mimi sikuitaka, sikuipenda. Let me tell you, Mungu anatembeanga hata katika upumbavu wetu na ujinga wetu. Wakati wengine wanapoona kwamba ni kama wewe mwenyewe umekuwa mkatili au kama pengine wewe mwenyewe huoni kenye unaona, kumbe Mungu anaonanga. Wacha niwaambie, mahali nilipokuwa nafanya kwa ofisi, kuna jamaa mmoja ambaye tulikuwa naye, na 11 hour watu wamesharudi mashule, wameingia, wameitwa kama penye mnaona wameitwa sasa, na yeye amebaki kwa nyumba, mwezi unaenda kuisha. So hata in fact ilikuwa karibu hiyo tamu ya mwanzo iende kumalizikia. Lakini ajabu ni kwamba nikiwa kwa ofisi, nakumbuka tukitoka kitu kama saa 10 hivi, saa 11, nikasikia one of my colleagues ambaye tulikuwa naye, yeye alikuwa ameitiwa shule na mtu fulani alikuwa anafanya katika provincial headquarters kule upande wa Embu, na baadaye akawa kwamba amepata hii mnaita inaitwa Merenin, what ambayo iko hapa Kiambu, eh? We call it Meri what? Merediki, eh? Yeah. So yeye mtoto wake akapata kule. Sasa nikasikia ananiuliza, niko nje, sijui nilikuwa nje na yeye alikuwa ndani kwa upande wa ofisi ndani. Sasa Muriithi, that was my son ambaye alikuwa ananiitanga. Unataka shule? Nikashindwa ananiuliza nini. Nikamwambia yeah. Akaniambia kuna nafasi ambayo nilikuwa nimeitiwa huko kwa provincial education sijui director kule upande wa Embu, na kwa sababu mimi wangu amepata mahali pengine, si uniambie nikuitishie barua iletwe tu uje upeleke binti wako. Mchezo mchezo. So jioni nikarudi nyumbani sasa, wakati baada ya hiyo nikakuta mama. Mama naye ni mzuri sana wakati katika mambo ya kuchunguza, katika mambo ya mashule anajua yeye nafikiri mambo ya masomo ilikuwa imemuingia sana. Gazeti wakati wote matokeo inatokeaga, lazima atanunua gazeti wakati matokeo yametokea, ajue ni shule gani zilikuwa zina perform. So nilipokuja nikamwambia, unajua kuna shule ambayo nimeitiwa na nimeambiwa kwamba iko maeneo ile ya Meru upande wa Chogoria. Inaitwa ni Chogoria Girls. Aka ay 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 ay. Si ungechukua hiyo. That one is a school and a half. Nikasikia kama mama ameshatisha. Maana ukitaka kujua watu ambao watafanya wewe mwenyewe ujute ni mama, kama atakuja kuambia na hii ni shule gani au kitu gani ulikuwa unatafuta hii. Sasa hii aliponiambia it is a school and a half. Niliporudi nilimwambia tafadhali nitishie hiyo kitu. Barua ikaletwa nikapewa. Baada ya hiyo nilimchukua binti wangu nikampeleka paka Embu. I can remember. Ajabu ni kwamba kwanza nilisumbuliwa na yule provincial whatever ambaye nilikuta kule. Akaniuliza hii barua ulipata wapi na ilikujaje? Kitu ya kwanza ambaye aliniambia, by the way, no, si huyo, nilienda kwa shule yenyewe. Yule headmistress akaanza sasa kunikabidhi sasa nyinyi hawa ndio wanaharibu shule. Alipata hii barua wapi? Sasa ni wapi? Wakati ambapo Mungu anataka kutenda, hata kama kuna mtu anataka kuzuia, hatazuia. Mimi nataka niwaambie, niliambiwa huyu binti ni muashe yeye, lakini nichukue hiyo barua nirudi naye kwa provincial education whatever. Baada ya kurudi binti wangu akapewa mahali pa kulala. The following day ndio kulikuwa kunatokea matokeo ya shule penye shule imeperform, yeah? Katika form 4. You know, ajabu ni kwamba Kenya ambayo kilinishangaza ni ya kwamba binti yangu alijikuta wana demonstrate na wale wengine wakishangilia kule kwa barabara, maana shule imefanya vizuri, na yeye amevaa nguo za nyumbani na wale wengine wamevaa sare zao za shuleni kwa sababu alikuwa pale ndani. Nilipomuuliza, "Daddy, sasa siache hapa ndio nitakaa na hapa ndio nitasomea, siendi mahali ingine." You know, mimi nilichukua barua kule asubuhi nilipopewa, nilipotafuta mahali pa kulala asubuhi, the very early in the morning, nikaingia kwa ofisi. Ni yule akanikuta pale nimekaa, akaniuliza, "Oh, wewe ndio nilisikia kule ambapo ulikuwa umekuja na barua, ingia, leta hii barua, leta barua." Nikampa. Akaenda akapiga muhuri na akafanya kenye alikuwa anafanya. Nikachukua barua yangu, nikachukua matatu Chogoria. That is how my daughter got that place. Mimi nataka kusema 11th hour. Mtu aseme 11th hour. Bado Mungu anaweza kuja. Hata wakati umefika mahali pa kukata tamaa. Ndio maana inasema nafsi yangu imefifia kwa kuutamani wokovu wako. Nimeligojea neno lako. Neno la Mungu ndio la mwisho juu ya maisha yako, juu ya hali yako, juu ya hatima zako, juu ya watoto wako, juu ya ajira yako. Haleluya! Juu ya afya yako. Neno la Mungu ndio la mwisho. Mungu wetu awabariki. Endelea next time.